Pale mimi nilikuwa na kunguru, nilikuwa natengeneza miwa, kutolea majani yake. Sijatoa mzigo wote ule mimi. Alikuwa kuna kumbe sisi tunaingia kwenye shamba mule kuna nzibo ambaye sio ya kwetu. Sasa kweli na nzibo najua yule mkwetu. Nini na mke wangu kabisa nikafanya masuala kama hayo kweli. Si ningeenda kuiba hata usiku nikachukua kwa usiku huo huo. Sijaingia hata shambani kwao. Tu kwa jirani. Wananipiga, wananiosha maji wakanipiga. Ilikuwa hivyo hivyo tuna kandoa kapo. Kadogo hako. Ili silijui.
Yaani ni ipi? Mimi ni asubuhi ameniambia mume wangu hivi, twende huku beba kandoo kadogo ndoo haka. Unaona? Nikaanza kumfuata. Tulipofika maeneo ya pale kunani kisimani pale Lwenge, nikamuuliza hivi, na huku tunaenda wapi? Akaniambiaje twende tu. Tulipofika pale shambani tukakuta wakaka wawili wana nani, mmoja ananyunyuzia nani dawa kwenye nyanya. Mume wangu akasemaje, simama hapo hapo. Nikasimama. Niliposimama akaanza kukongoroa miwa. Baada ya kukongoroa miwa, akaja yule kaka mmoja akaja mle shambani akamsalimia. Alipomaliza kumsalimia mimi akanisalimia. Sasa huyo kaka akazunguka nyuma ya nani ya mamiwa. Alipozunguka akasemaje, ila wewe kaka nimekushtukia huko chini ya ulinzi. Wewe ndio nani umechuma nyanya. Wakaanza kubishana hapo sasa. Akaniulizaje, na wewe mama eti umeijia nini? Nikasema mimi kwa sijui, ndio mara ya kwanza kufika huku. Umeijia nini? Umeijia nyanya. Akamwambia na jana walikuletea nyanya nyumbani. Nikasema mimi sifanyaki biashara.
Kwa hiyo uzinduzi wa chanjo leo, lakini baada alikuja watu na wameshikilia mhalifu ambaye ameiba nyanya shambani na kuja kwenye ofisi ya mtaa wa Lwenge, chini ya uongozi wa mwenyekiti wa mtaa na serikali ya mtaa. Huyo bwana anaitwa Bwana Hamisi alienda kuiba nyanya akiwa na mke wake, jina ambaye halikufahamika kwa sasa. Wananchi wenye hasira kali wataka kuchukua sheria mkononi, kitu kwa tumewazuia kupeleka kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo amepelekwa polisi kwa hatua zaidi za kisheria.